Siku mbili zilizopita kumevuja video clip ikimwonyesha mrembo akijirekodi video kwenye chumba cha Harmonize huku Harmonize akiwa amelala. Hii ikaleta tafsiri kwa watu wengi ambao wameiona hiyo video kwamba wawili hao ni wapenzi, na usikute mwanamke ameamua kutumia nafasi hiyo kujirekodi kwamba hata na mwenyewe amewahi kutoka kimapenzi na Harmonize. Na ni kiukweli si mwanamke maarufu, hana umaarufu yote, ni binti tu ambayo inaonekana yupo kwenye chumba cha Harmonize na anajirekodi huku Harmonize akiwa amelala, hajielewi. So kuna vitu kama watu wakawa na hoji kwamba huyu binti lengo lake ni nini hasa. Wapo ambao wanahisi labda ilikuwa kiki au ilikuwa ni video shooting, lakini kwa mazingira inaonyesha kabisa ni mazingira ya chumbani wala sio mazingira ya kushoot. Ni watu ambao walikuwa wanaishi kwenye uhalisia, ila binti tu akajiongeza kuamua kujisnap akiwa kwenye chumba cha Harmonize kuleta ile ushahidi kwamba hata yeye mwenyewe amekutoka na Harmonize. Lakini hilo Harmonize kuliongelea, na badala yake siku moja baada Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti binti ambaye hajaonekana vizuri sura kwa sababu amejipiga picha akiwa amejitazama kwenye kioo, so ile flash imeleta ile brightness kiasi kwamba haonekani vizuri. Lakini kwenye Insta story nyingine aliposti video clip ya binti huyu hapo akiwa anatembea, na Harmonize akaandika kabisa kwamba ni siku nyingine naenda dina nikiwa na chakula changu kilichoandaliwa nyumbani. So watu wanaanza kuunga doti kwamba huenda yule binti ni kweli yupo kwenye mahusiano na Harmonize na ni mahusiano yake mapya, au yule binti ni mwingine tu na huyu ni mwingine, kwa sababu bado hakuna ule uoano wa kujua huyu ni huyu, huyu ni huyu. Let's wait and see, lakini Harmonize inaonekana yupo kwenye penzi jipya kwa hivi sasa. Hii ni Tosodi Travis, ciao.